Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Albert Msando, ameliagiza jeshi la polisi wilayani humo,kuhakikisha wote waliojihusisha na mauaji ya watu watano yaliyotokea ndani ya mwezi mmoja wilayani humo wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Mkuu huyo wa wilaya ametoa agizo hilo wakati akiongea na madereva pikipiki maarufu kama bodaboda akiwa na kamati ya ulinzi na usalama, na kusema kuwa anahitaji kusikia watu wote wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kutokana na kutokea mauaji ya mara kwa mara.
Niwaagize kuanzia leo hii, nataka nione operation, nataka nione msako kweli kweli. Matukio yote haya matano lazima tuwapate wahusika wake, lazima. Hili ni agizo. Nisione mtu yote amekaa ofisini, nisione askari amekaa ofisini. Tokeni kawatafuteni wahusika, wapandishwe mahakamani. Mpaka sasa hivi sijaona mhusika amepandishwa mahakamani. Yes, mna watuhumiwa wamekamatwa, upelelezi unaendelea, lakini mkaongeze spidi tuwapate watuhumiwa na wapelekwe mahakamani. Na wale ambao mliowakamata hakuna kukaa nao mahabusu, pelekeni waende magereza.
Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Handeni Kanansia Maiko amesema katika mwili wa dereva wa pikipiki Juma Sonyo ambaye alipotea, inaonekana alifungwa kamba na baadaye kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani kama anavyoeleza.
Tulipokea mwili jana usiku majira ya saa 4 kutoka kwa jeshi la polisi, na tulipokea na kuweza kuhifadhi mochwari. Na kwa jinsi ambavyo tulipokea mwili ulikuwa umeharibika sana. Majeraha yale yanaonekana yule mtu ni kama alikuwa amefungwa kwenye mikono, kwenye miguu, lakini pia ni kama alipigwa na kitu cha ncha kali kwenye kisogo ambacho tunadhani ndio labda huenda ikawa kilipelekea kifo chake.
Mwenyekiti wa madereva bodaboda kata ya Mkata Amiri Makwilo amesema wanahitaji ulinzi zaidi, lakini pia kuchukuliwa hatua kwa wale wote ambao watakamatwa na jeshi la polisi.
Hizi ni changamoto katika kazi. Hizi ni changamoto katika kazi na hazikwepeki. Hazikwepeki kwa kweli. Tunajitahidi kujaribu kujikinga kinga, kupiga picha ingawa watu wanapopakia, lakini halikwepeki. Ni kwa bodaboda wenzangu ninachoweza kutoa maoni, tusiunganishe safari. Unapotoka kwenda Handeni basi ibaki kuwa ni Handeni. Kama itakuwa ni Handeni kwenda Kiblashi, kampe mtu wa Handeni aendelee kwenda Kiblashi.
Bodaboda Juma Sonyo amekutwa amefariki dunia baada ya kupotea takribani wiki moja, ambapo mwili wake umekutwa umefungwa kamba miguuni na mikononi na kujeruhiwa kichwani. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.